Watu wengi wanamfahamu Director Kenny kwa kazi ambazo anazifanya na anaendelea kuzifanya, kwani watu wengi tumemfahamu mwaka 2019 kwa kile ambacho anaendelea kukifanya. Ameweza kushuti video kali ambazo pia zimekuwa trend kwa muda mrefu, lakini pia director huyo amekuwa na ukaribu sana na msanii Diamond Platnumz, na kitendo ambacho kimemfanya kujulikana na watu wengi, lakini pia leo hii ameweza kuibuka na tuzo kubwa tu ambayo director huyo ameweza kuipata. Mnamo miezi kama miwili ambayo imepita, director huyo alikuwa anashiriki kwenye tuzo za Afrima kwenye kipengele cha director bora. Sasa siku ya jana ameweza kushinda tuzo hiyo, na kitu ambacho kimemfanya aweze kushinda ni video ya Tetema ambayo ni yake Rayvanny, ameweza kumshirikisha Diamond Platnumz. Kwa korabo hiyo ambayo aliweza kufanya Rayvanny ndio chanzo cha Director Kenny kupata tuzo ambayo sasa hivi amekuwa ameipata na watu wengi wameweza kumpongeza sana. Sasa kwa Director Kenny aliweza kushuti video ya kwanza na Rayvanny ambayo ni Mwanza, nyimbo ambayo ilikuwa na bahati mbaya kwa sababu ilikuwa na maadili ambayo sio mazuri kwa hapo kwetu Tanzania, kwa hiyo ikapelekea kufungiwa nyimbo hiyo. Wakaingia location tena wakashuti video ya Tetema ambako msanii Diamond Platnumz na Rayvanny walikuwa wamefungiwa, ila baada ya kuruhusiwa kufanya muziki tena wakaamua kuingia studio wakarekodi nyimbo ya Tetema ambayo wakaenda location wakafanya video na director yule yule Kenny ambaye anatokea kwenye kampuni ya video ambayo inafahamika kwa jina la Zoom Production. Wakashuti video hiyo na wakaweza kuiachia. Nyimbo ikawa kali sana na kila mtu akazidi kumpenda kile ambacho anakifanya. Akaingia kwenye tuzo ambazo leo hii ameweza kuibuka nazo. Sasa kwa upande wa Director Kenny ameweza kuwa na karibu sana na msanii Diamond Platnumz kwa muda mrefu sana, na hata anajiuliza kwamba kwa nini Director Kenny anakuwa karibu sana na Diamond, na huku tukiambiwa kwamba kampuni ya Zoom Production inamilikiwa na watu wawili, yani Diamond pamoja na Harmonize Konde Boy ambaye sasa hivi hayupo tena pale WCB, lakini tangia ameweza kuondoka pale, mbona video za Harmonize Director Kenny hazifanyi kabisa? Hayo maswali ambayo watu wengi wanajiuliza, lakini watu wanajiuliza kwamba kama Director Kenny afanye video za Harmonize, labda kuna ugomvi ambao unaelekea kuwepo ama upo, kwa sababu zamani tulikuwa tunaona kwamba Harmonize anafanyia video na Director Kenny, lakini sasa hivi hawezi kufanya naye kazi. Naona video ya Uno imefanywa na Mskana, lakini pia moja ya story ambayo tushawahi kupewa kwamba Director Kenny aliweza kutolewa kwa Mskana na Harmonize, na Harmonize akamchukua akamleta kwenye kampuni ya Zoom Production ambayo inaweza kumilikiwa na watu wawili, yani Diamond pamoja na Harmonize. Sasa hivi Director Kenny yuko karibu sana na Diamond Platnumz, kitendo ambacho kinatupa maswali kwamba labda Diamond Platnumz sasa hivi ndo anaimiliki ile kampuni ya Zoom Production peke yake, kwamba Harmonize sasa hivi hahusiki kabisa. Kwa sababu gani? Kwamba Director Kenny hayupo karibu sana na Harmonize, na kama unakumbuka pale katikati Harmonize aliweza kuachia nyimbo kama tatu hivi ambazo ni Uniteke, Never Give Up na nyingi tu ambazo aliweza kuzitoa kipindi kile, na director wa nyimbo hizo zote alikuwa ni mmoja, Kenny. Kwa nini sasa hivi ameondoka WCB, Harmonize ashirikiani kabisa na Kenny, na Kenny muda wote sasa hivi yuko na Diamond Platnumz? Nini ambacho kinaendelea? Ndio swali ambalo watu wengi sasa hivi wamekuwa wakijiuliza pale tu ambapo Director Kenny ameweza kuchukua tuzo, na maswali haya yameanza kuibuka kwamba msanii huyu Diamond na Harmonize sasa hivi waweza kuwa hawana ushirikiano kwenye kampuni hiyo ya video ambayo inashikiliwa na meneja ambaye anaiongoza kampuni hiyo ni Kenny mwenyewe, ambaye amesimama kama director wa kampuni hiyo, lakini pia ni meneja wa kampuni hiyo. Wewe upande wako pia tuachie comment kwenye comment section, utuambie kwamba unahisi kwamba Harmonize na Diamond Platnumz ule uhusiano ambao ulikuwepo kwenye kampuni hiyo ya Zoom Production ambayo inajihusisha na kushuti video za nyimbo bado upo ama vipi? Kwa sababu gani hatuoni kabisa kuwa karibu kati ya Diamond na Harmonize na Harmonize pamoja na Director Kenny? Hizo ndio story ambazo kwa siku ya leo nimeamua kusanua. Tufanye kuendelea kugusa ile button nyekundu ambayo imeandikwa Subscribe na kugusa button notification ambayo itakusaidia kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu.
And the winner in the 2019 All African Music Award Afrima category for Best African Video in the Year in Review goes to Director Kenny from Tanzania.